Hey yo, what up everybody? My name is Ricky Kisalala sana. Karibu sana kwenye channel yako ya kijanja ya Rick Media. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata news mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Yaani ile exclusive news na update ambazo zinahusu maceleb wetu kwa ujumla, entertainment, michezo and a lot of thing unapata hapa kupitia Rick Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza kitufe cha kengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. So pale tunapoweka tu habari zetu unazipata, yaani unakuwa mtu wa kwanza kupata habari pale ambazo zinapokuwa tumeziposti kupitia kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia nikukumbushe usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Sasa hivi kumekuwa kuna utaratibu wa wasanii kuweza kuachia album. Wasanii wengi wameweza kutangaza kuachia album baada ya kukaa muda mrefu. Hii desturi ya kuachia album hapa Tanzania ilikuwa imepotea actually. Sasa hivi wasanii wameanza kuamka sasa, wameanza kuachia album kwa ajili ya kazi zao. Na tumeona wameanza na Vikenzo wameachia albamu yao, lakini pia Vanessa Mdee ameweza kuachia albamu yake na kwenda kwa jina la MONEYMONAYS. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kutangaza tarehe ya kuachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la A Boy From Tandale. Alikiba albamu yake iko njiani. Wasanii wengi sana wameweza kutangaza kwamba kwa sasa hivi wataweza kuachia album ili kurudisha ule utaratibu wa album katika soko la muziki kwa ujumla. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny pia ameweza kutangaza kwamba ataweza kuachia album muda wowote na ataweza kutaja jina la album muda wowote. Kutokana na maelezo yake mwenyewe, Rayvanny anasema kwamba albamu hiyo imeshakamilika, actually imeshakamilika na imeweza kushirikisha wasanii, yani takriban wasanii wote kutoka Afrika, yani wale wasanii wakubwa wote tunawafahamu kutoka Afrika. Lakini pia kwa upande mwingine Rayvanny ameweza kugusia na kusema kwamba katika albamu hiyo ameweza kushirikisha hata wasanii kutoka nje ya Afrika. Ikumbuke kwamba Rayvanny alitangaza kwamba amefanya collab na Jason Derulo. Kiachana na hii ambayo amefanya remix, yeye ameshirikishwa, lakini kuna ngoma ambayo Rayvanny amemshirikisha Jason Derulo. So inawezekana kwamba ngoma hiyo ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Jason Derulo inawezekana ikawa ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu yake hiyo mpya. Nikimnukuu Rayvanny anasema kwamba kuna album ambayo nipo tayari nimeshaimaliza na imeshirikisha wasanii wengi sana kutoka Afrika. Takribani wasanii wote kutoka Afrika wameshiriki katika albamu hiyo. Nimeshafanya kolabo nyingi sana na swala la album ni muda wote naweza nikaachia, amesema Rayvanny. Rayvanny ameweza kupiga story na kipindi cha Dira ya Dunia ambacho kinaruka kupitia BBC na kusema hayo kwamba album iko njiani. Muda wote anaweza kutangaza tarehe ya kuachia albamu hiyo ambayo yeye hajaipa jina mpaka sasa hivi wala hajatoa tarehe ambayo ataweza kuachia albamu hiyo. So ishike hiyo, Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaingia katika ile orodha ya wasanii ambao wataachia album zao mwaka huu 2018. It's your boy Ricky Kisalala sana. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu kama hujasubscribe, lakini pia endelea kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. Lakini pia nikukumbushe tu, Ishki Star imenifanya mimi leo kuwa hapa, kwa maana Ishki Star imenifanya mimi Ishki Star kama hivi unavyoona hapa, na Ishki Star mwenzako. Lakini kikubwa zaidi, Ishki Star ipo kwa ajili yako wewe shabiki. Mimi vigezo sijatimiza, ipo kwa ajili yako wewe shabiki, kwamba inakufanya ukutane na star ambaye wewe unampenda. Yaani mfano let's say kwamba unampenda Alikiba, unampenda Diamond, unampenda Vanessa, unampenda Jux, unampenda nani, inategemea mwenyewe sasa msanii wako unayempenda. Ishki Star inamchukua yule msanii, inakuletea, unakuwa naye siku nzima, inakulipia shopping, inakulipia dinner, inakulipia yani mambo mengi sana utafanya na msanii bure kabisa. Cha kufanya ni kutuma neno star kwenda namba 15670. Hapo utakuwa umejihakikishia nafasi ya kuweza kuwa mshindi wa mtu ambaye atakutanishwa na star ambaye anampenda. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu www.rickmediatz.com. This is Rick Media News Chamber.